Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais na serikali nzima kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kwenye serikali, lakini kipekee kumpongeza Mheshimiwa Waziri na timu yake nzima kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini, na kipekee naweza kusema kwamba ninaunga mkono hoja, ingawa nitakuwa na maoni na mapendekezo machache baadaye. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia mabadiliko ya sheria ya mwaka 2019 na hii local content law ambayo tulitengeneza, takriban trilioni 1.6, dola bilioni 1 zinazunguka kwa Watanzania kwa ajili ya ushiriki wao kwenye maeneo mbalimbali. Na ukiangalia pia mauzo yetu ya dhahabu, zaidi ya 40% yanatokana na mchango wa wachimbaji wadogo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hii sekta imewagusa Watanzania, lakini inaendelea kukua na kuwafaidisha Watanzania. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali. Lakini jambo la pili, kabla sijaenda mbali, nataka niweke kumbukumbu sahihi. Wakati anachangia rafiki yangu mbunge wa zamani, mkurugenzi wa Dodoma, amejaribu kuonesha kwamba mtendaji wa tume sina na tume yenyewe sina watu gani wachukuliwa hatua kwa sababu kwa nini walitoaje leseni. Ninadhani hajui vizuri jambo hili vizuri. Yani leseni mimi hapa naweza kuingia kwenye mfumo nikapeleka coordinate kazi, kumbe coordinate ninazozipeleka labda zina hekta 100,000. Kazi ya watu wa tume ni kuangalia eneo lile kama halina mgongano wa mtu mwingine, na kwa sababu mimi ninakwenda kuomba kitu ninachokijua watanipatia, alafu watanipa muda. Kila leseni ina miaka ya utafiti, lakini ina miaka ya kulipia. Sasa itakapofika pahala umepewa hiyo leseni kwa kuomba mwenyewe, kwa kuamini unakwenda kuchimba, alafu kumbe haukuwa umejiandaa, sasa kosa la waliokupa liko wapi? Nadhani haifahamu vizuri ili eneo, na mimi ninataka tu niwatie moyo watendaji wa serikali, wala wasiwe na wasiwasi na kauli ya mheshimiwa, na ikiwezekana angepata muda akaja kwa Msukuma akamshauri vizuri namna bora ya jambo hili. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya pili kuwa na mazungumzo yanayoendelea
Taarifa.
Taarifa.
kati ya
Taarifa.
Mheshimiwa, naomba kumpa taarifa msemaji ni kwamba tunamuomba sana waziri wa madini aje atoe semina namna ya kuingia katika mfumo na leseni zinavyopatikana, kwa sababu kauli zinazotamkwa hapa na waheshimiwa wabunge zinaonyesha kabisa uelewa ni mdogo sana katika jambo hili. Na Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo linakuja kupunguza kabisa ari ya watendaji wetu wa serikali kwa kazi kubwa wanaoifanya katika sekta ya madini. Roho imeniuma sana, asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea hiyo taarifa na kwa kweli itasaidia. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni hii timu ambayo ni negotiation team inayoendelea, ambayo kwetu sisi imeshikilia haki za wananchi. Tulikuwa tunakwenda vizuri na Mheshimiwa Waziri wa Madini maeneo ya machimbo ambayo ya Katumaini, maeneo ya Samina na maeneo mengine yanasubiri hii negotiation team ikamilishe mazungumzo ili aidha wanayaachia au wanalipa fidia. Sasa inakwenda kwa spidi ndogo sana, na Magema ambako wananchi wapo wamekataa kufanyiwa utafiti kwa sababu hawa watu hawajawahi kuwalipa fidia. Sasa mimi leo sitaki kuzungumzia vigingi, nataka kuzungumzia namna ambavyo utaratibu wa mazungumzo unavyokwenda slow, unavyoathiri maisha ya watu walioko pale, na kuitaka serikali ifike mwisho. Kama makampuni yote yameridhia, yamekubali, yametoa share kwa serikali, wao wanagoma. Kwa nini maeneo hayo Mheshimiwa Waziri usiwanyang'anye? Kwa sababu yako wazi.
Yana mgogoro na wananchi kule Katumaini, kule Mizingamo, kule Samina ambako 83, kote kule kwa ni maeneo ya wananchi ambako hawa watu wana eneo kubwa la kilomita square 192. Kwa kuwa uwezo wa kulipa hawana, na mwaka huu Mheshimiwa Waziri una renew license. Kwa nini maeneo hayo usiwanyang'anye tukawapa wachimbaji wadogo ili wao waendelee kuchimba kule ambako wanapataka? Lakini jambo jingine hapo Mheshimiwa Waziri, ni muhimu sana kuangalia uchimbaji wao unavyokwenda. Wanarukaruka sana kiasi kwamba alichokisema Mheshimiwa Magesa, baada ya miaka 10 watakuwa almost kila kona wametouch na wamehama. Alafu watakwambia wanapunguza uwekezaji na matokeo yake utajikuta sehemu kubwa ambayo labda pengine ingechimbwa taratibu wangeweza kuzalisha kwa muda mrefu zaidi. Kwa mimi nilitaka nishauri Mheshimiwa Waziri, kama negotiation team imefeli kwenye eneo hili, kama imeshindikana, maeneo yakatwe kwenye leseni, alafu wachimbaji wadogo na sisi tunataka wachimbaji wadogo wapewe maeneo haya. Lakini jambo la tatu, umezungumzia kuhusu wachimbaji wadogo kupewa first right of refusal, alafu ndio huyo mwenye leseni apate haki ya kupata mwekezaji au kuuza. Sasa labda utaliweka vizuri, mimi sijakuelewa, kwa sababu huyu ni intruder, amekuja kwenye leseni yangu unless nina contract naye, amekuja nimempa mkataba, najua uwekezaji wake ni shilingi ngapi. Sasa kwa hiyo siku nikiuza nitamcompensate nini? Huyu ni intruder, amekuja kwenye leseni yangu naimiliki miaka 5, nimelipa dola 10,000, alafu nampa first right of refusal ya maamuzi ya mimi mmiliki wa leseni au comes. Hii kitu haiwezi kutokea. Utatengeneza kesi nyingi sana. Maana yake hamna maana ya kuwa na leseni, Mheshimiwa Waziri. Maana yake mtu anavamia popote, alafu akitaka kuuza unamwambia huwezi kunitoa kwa sababu mimi nilikuja hapa. Haiwezi kutokea Mheshimiwa hiyo kitu. Unless labda sikuelewa jambo hilo, lakini kama nimekuelewa vizuri Mheshimiwa Waziri, hapo nafikiri turudi tuangalie upya. Tutatengeneza migogoro mingi sana. Alafu itakuwa hamna sababu ya kumiliki leseni. Mimi nitakakaa leseni ya nini? Kwa sababu mtu akija anachimba afu nikitaka kumuondoa ananiambia huwezi kuniondoa. La mwisho Mheshimiwa Waziri ni kwenye refinery.
Taarifa.
Mheshimiwa Waziri, kwenye refinery, naomba sana uniache nimalizie.
Taarifa.
Kwenye refinery Mheshimiwa Waziri, shida iko kwenye
Mheshimiwa Kanyasu,
Mheshimiwa
sheria yetu.
Mheshimiwa Kanyasu kuna taarifa.
Shida iko kwenye sheria yetu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Kanyasu kuna taarifa.
Naibu Spika, nakushukuru. Naomba nimpe taarifa mjomba wangu, anachangia vizuri. Watu ambao naamini Mheshimiwa Waziri anataka wapewe first priority pale ambapo mwenye leseni anataka kumuuzia mwekezaji ni wale ambao mwenye leseni aliwaruhusu wakachimba maduara, wakafunga matimba, wakaendelea na uzalishaji. Mwenye leseni hazalishi. Inapofikia hatua mwenye leseni anataka kuuza lile eneo, hawafanyi consideration watu wameweka uwekezaji pale. Yeye anachojali ni fedha yake anayolipwa na mwekezaji na namna ya kufanya transfer ile right yake. Ndio wanaozungumza na sio maintruder. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kanyasu.
Mheshimiwa Naibu Spika, anachozungumza dada yangu is just a reciprocal ya nilichosema mimi. Mimi nimesema unless kuna contract ya mine right holder na wale wanaokuja kuchimba, then hiyo haki ipo, lakini sio intruders alafu nataka kuuza unaniambia ana first right of refusal. That's no. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili kwenye eneo hili ni kwenye refineries. Tunaferi wapi? Sheria yetu kwenye section 59 ukiisoma vizuri ni kama inabembeleza hivi. Inasema the mine right holder shall be required to set aside a certain amount of minerals at such percentage as the minister may, after consultation with the mine right holder and the commission, determine the processing and smelting or refining within the United Republic of Tanzania. Mheshimiwa, namna ilivyo, yani kaka ka section kalivyo, kwanza ni kadogo, lakini kanatoa kama vile uhiari uhiari. Ndiyo maana tumejenga refineries almost 6 sasa Tanzania, zote hazina mzigo, lakini tumetunga sheria inayosema watu watatenga percentage ya madini kupeleka kwenye refinery, lakini ukiisoma vizuri Mheshimiwa Waziri, inahitaji kuirekebisha iwe na meno, yani isitengeneze haka kamei, umenielewa? Alafu isitengeneze option ya mimi kuconsult na mimi. Sasa sheria gani hiyo? Yaani sheria kwanza una consult na mimi, alafu ndio nakubali, alafu ndio tunakwenda kwenye utekelezaji. Ya wapi? Haiwezekani. Haya, huu uwekezaji mkubwa ambao watu wameweka mabilioni ya shilingi hautakuwa na maana yote. Na kwa nini BOT hawezi kupata mzigo? Kwa sababu rafiki yangu anasema BOT wananunua dhahabu kwa wachimbaji wadogo wadogo huko chini. Nadhani pia hajui.
BOT wananunua refined gold kutoka kwenye refineries ambayo iko purity yake iko 99.999%. Sasa wanaitoa wapi kama hizi gold refineries zote hazina mzigo? Kwa hiyo mimi nataka niombe Mheshimiwa Waziri tupitie upya eneo hili tulione vizuri, ili tutengeneze mazingira ya benki kuu kupata mzigo, lakini kuuza sasa value added gold ambayo tumekusudia. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa Mabula, jiandae Mheshimiwa Amar.